Namalizia maswali machache. Umesema hauzindui album na ndio moja ya jambo pia limemvutia mgeni rasmi kuwepo hapa. Mashabiki zako wataumia miaka 20, labda ungewapa album nzito nyingine watambe nayo sokoni, wakiwa nyumbani wape upako,
Leo, eh? Oh yeah, leo ilikuwa kwa sababu hiyo. Lakini kumbuka pale nimezungumzia kwamba kuna mtoko wa Pasaka, au sio? Hiyo ni event yetu sasa, hiyo ni purely gospel, au sio? Lakini mwaka huu video, mwaka huu kana mimi vizuri.
si ndio? Eh?
Na shughuli ya miaka 20 ya Christina. Oh my goodness. Sasa hapo wale wanainjili ndo wangoje sasa.
Walioko
Christina mpya. Yani hiyo itabidi wa Tanzania wote, yani Dar es Salaam na mikoa yote.
Okay, makanisa kulipeleka mikoani kama matawi vipi?
Tuongee vizuri, unaweza kuwa mchungaji msaidizi au unaona?
Mungu akinijalia hicho kibali.
Maana lazima uwe na watu. Mungu anafanya kazi na watu. Uhamki tu kupeleka nani. Unajua kanisa lazima administration iwe nzuri. Usiamke tu napeleka kule ili watu waone. Je, uko tayari kupeleka huko? Una viongozi wanaweza kusimamia maono? Sababu kanisa haliwekwi tu kwamba hakuna watu, lazima kuwa na watu ambao wanaweza kuisimamia ile kazi.
Okay.
Yeah, so tukipata watu wazuri sisi tunaenda kila mahali.
Tulihitaji
Nikupongeze pia kwa namna mzee ambavyo wasanii leo wamejitokeza kwa wingi sana, na moja ya wasanii ambao nimefurahi pia uwepo wake leo hapa ni Rayvanny pia. Hii ni mwendelezo wa wasanii wa Bongo Flava, ukitoa Diamond, Harmonize pia wote wamekuwa karibu na wewe. Pengine hii ina maana gani hasa kwenye mziki wako, na tutegemee pia katika albamu inakuja Rayvanny pia atakuwa miongoni mwa wasanii ambao watapia kwenye albamu yako?
Chochote kinawezekana. Chochote kinawezekana, mradi hutendi dhambi na uendi kinyume na Mungu. Chochote kinawezekana. Na nashukuru sio tu kwamba ni Rayvanny, tulikuwa na kina Mona Lisa na Mama Mona Lisa, tulikuwa na wasanii wa Mama Ongea na Mwanao, tulikuwa na wote wote kiujumla, wote wote walikuwepo, na ile ni ishara ya ushirikiano. Mimi nashirikiana nao sana wakati ambapo hakuna kamera, ninakuwa nao video, nafahamu tunakutana maeneo mengi, ninakuwa nao. So ule ushirikiano ninaokuwa nao ndio huo wamenionyesha, hakuna maajabu zaidi ya mabasi yote yakitoka Magufuli yanakuja hapo. Kwa ni eneo ambalo linakuwa na biashara muda wote, yani hoteli za Manzese huwa hazikai bila watu. Kwa ukiwa na Airbnb Manzese kwa mfano, yani wewe unashika kamera lakini una kashilingi kako kanaingia bila wasiwasi. Na utakapo kupata hiyo nyumba utafanya tu kama unalipa kodi, unalipa kodi. Mwisho wa siku you get your house.
Okay, kwa kifupi ni kwamba unafanya uwekezaji wa nyumba ambazo utarahisisha mtu yote anahitaji umiliki kwa kidogo kidogo amiliki.
Mtu yoyote. Kabisa.
Umefanya huduma ya Mungu kwa miaka 20 na umeelezea namna ambavyo mikopo ya mama, yani ambayo inatolewa na serikali kupitia serikali ya Rais Samia, imekusaidia kufanya huu uwekezaji.
Yes. Yes. Yes.
Labda kwa kuelezea kwa kifupi ni namna gani umeweza kukusaidia kwenye hilo.
Kiukweli nashukuru sana rais wetu awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan alileta wazo la kusaidia wasanii, na mimi nilibukia hapo pia, nikapewa nafasi ya kupata mkopo. Awamu ile ya kwanza nikapata mkopo. Na nilipopata huo mkopo nikaingiza kwenye muziki. Haukuwa mkubwa, pesa haikuwa kubwa sana kwa sababu unajua inafanya kama majaribio. Lakini wakaona marejesho yangu yako vizuri. Nikaenda tena, wakanambia umequalify kupata tena mkopo wa Mama Samia. Kwa hiyo na nilivyo qualify hivyo, tukaitwa na naibu waziri Mwana FA. Akafungua kitu kimoja ambacho kilinisaidia sana, kwa sababu nilikuwa nafikiria nikipata mkopo niwekeze tu kwenye sanaa sanaa sanaa, kwa maana ya mziki. Akasema si lazima ufanye mziki, si lazima ufanye movie. Ukipata hiyo pesa kawekeze kwenye biashara yoyote unayoona wewe unaweza kuwekeza na unaweza kuisimamia vizuri. Uwe tu na nidhamu ya kurudisha pesa za wenyewe. Basi na mimi nikapata chance tena, nikapata mkopo kwa mara nyingine, na ambao sasa ulikuwa ni mkubwa, na huo ndio umekuwa jeuri yangu ya kufika hapa. Watu wasifikiri sasa Christina ana pesa. Jeuri nimepewa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Mpigie makofi Mama Samia.
Na safi. Na huu uwekezaji wote ni pamoja na kile chote ambacho umekichuma kwenye muziki wako.
Of course yes. Yani hiyo ndio huo ndio uti wa mgongo. Yani hiyo ndio Christina. Yani vingine vyote utakavyoviona kupitia Christina ni mziki wa Injili. Ni mziki. Huo ndio sababu na ndio nguvu. Yani nikifeli hapo sasa hata huo mkopo nitapata.
So tukiendelea na hizi biashara ambazo umezifungua leo, huduma ya kanisa itaendelea vile vile na hizi biashara zitaendelea vile vile.
Kama kawaida. Sasa unajua kitu kimoja, biashara sasa hii nimezungukwa kwa sasa na wataalamu hasa, wasomi hasa, Wajuzi wa fedha. Yani si Christina yule tena kwamba unafikiri utamalizana tu na Christina. Nimezungukwa na wataalamu kuhakikisha kwamba shughuli hii inaenda mbele. Mfano kama ambavyo amezungumza Rais mstaafu kwamba mtangaze sasa, nina wataalamu wanaosimamia matangazo, nina wataalamu wanaosimamia biashara, nina wataalamu wanaosimamia fedha. Mimi nimesimama katikati ili kuwa msemaji wa, kama kuna mwandishi wa habari amekuja, niwaambie hey, huyu ni mtu wangu, huyu amenifaa sana, naombeni akubaliwe. Mimi nakuwa dhamana yako, na mimi najenga imani, yani niaminiwe mimi kwa imani ile. Watanzania wameniamini miaka yote, miaka 20, imani hiyo najenga na wataalamu kwamba huyu mtu atakulipa. Na mimi nakaa naye bega bega, ndugu yangu, usiniangushe, tukamilishe hii kitu, basi inakuwa rahisi. So mimi nakuwa tu katikati hapo.
Hii ni safari au ishara ya kwamba unaenda kustaafu muziki wa Injili kwa sababu utakuwa na majukumu mengine mengi ya kufanya?
Not really, lakini nitafanya sana, lakini pia unajua damu mpya inakuja, eh? You give space. Na si ukiibuka, yani nikiibuka niibuke. Nikisema nafanya ngoma nafanya ngoma. So unafanya sasa, kama sasa mfuko umekauka, wacha nikatoe single huenda ni ya mapato. Ah, no, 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 no. Lakini nafanya kwa sababu ndio wito wangu wa kwanza. Usije ukaona unaendelea, ukiona Mungu amekufanikisha na chengine, usiue kilichotangulia. Mafanikio ni pamoja na kuendeleza vile vyote ambavyo Mungu amekupa na kufanya vitu vipya zaidi.
Nikihitaji hizi brandi mtu anapataje sasa? Leo tumezindua, zinapatikana kuna duka maalum kama hizi za nguo?
Yeah. Yes. Duka la nguo, duka letu liko kwa sasa liko Makumbusho, lakini very soon tutaelezea zaidi, tutaongea vizuri video na waandishi wa habari wengine. Tunatarajia kuwa na mawakala everywhere, lakini kwa sasa duka letu liko Makumbusho, katika jengo la Makumbusho Plaza, lakini tunao mawakala wengi ambao wamejitokeza na tutahakikisha kwamba tutawajulisha umma wa Tanzania na ili waweze kuzipata nguo hizo. Lakini pia ofisi zetu za Fisco Africa ziko Posta Samora Avenue, Holland House. Hapo ndipo zilipo ofisi zetu za Fisco. Na ninawakaribisheni sana ndugu waandishi wa habari, ninawakaribisheni sana. Yani mwaka huu usiishe, ndio maana tumeanza February kwamba anza kufikiria, ota tena kuona unaweza ukapata nyumba.
Christina, nikupongeze pia kwa namna mzee ambavyo wasanii leo wamejitokeza kwa wingi sana, na moja ya wasanii ambao nimefurahi pia uwepo wake leo hapa ni Rayvanny pia. Hii ni mwendelezo wa wasanii wa Bongo Flava, ukitoa Diamond, Harmonize pia wote wamekuwa karibu na wewe. Pengine hii ina maana gani hasa kwenye mziki wako, na tutegemee pia katika albamu inakuja Rayvanny pia atakuwa miongoni mwa wasanii ambao watapia kwenye albamu yako?
Bongo Trendy TV.